Maisha na Afya juma hili, katika ulimwengu wa COVID-19, wanasayansi wa Kiafrika wanafanya nini kusaidia jamii katika janga hili? Na tutaangalia tatizo la sickle cell ambalo linawakumba watoto wengi nchini Tanzania. Unatazama Maisha na Afya kutoka mjini Washington DC. Ninayekukaribisha ni mimi Mkamiti Kibayasi. Wanasayansi wa Kiafrika, wahandisi pamoja na wabunifu kutoka nyanja mbalimbali wote wanashirikiana kutafuta suluhisho ambalo litapelekea kupata njia mbadala ya kupata vifaa vya afya vya kuweza kujikinga, hususan katika wakati huu wa janga la COVID-19 ambapo mataifa mbalimbali ulimwenguni yanaishiwa vifaa vya kupumulia au vya kujikinga kutokana na COVID-19. Hebu basi tuanzie nchini Kenya ambapo wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta wanapewa sifa wakishirikiana na wahandisi katika kubuni vifaa vya kupumulia vinavyosaidia wagonjwa wa COVID-19. Tuiangalie taarifa hii kwa kina inayosomwa na Kenneth Bwire.
Mashine za kuwasaidia wagonjwa kupumua maarufu ventilators ndio zimekuwa ni eneo lenye harakati nyingi katika uvumbuzi, wakati huu ambapo hata nchi tajiri zinapungukiwa na kifaa hiki muhimu kutokana na ongezeko la wagonjwa wa COVID-19 ambao wanahitaji oxygen katika mahospitali. Mataifa mengi ya Afrika yana mashine chache na mengine hayana kabisa mashine hii, kulingana na kitengo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Afrika CDC Afrika.
Working well. So for example, if I disconnect it,
Nchini Kenya, wanafunzi wanaosomea uhandisi wakishirikiana na kitengo cha afya katika chuo kikuu cha Kenyatta wametengeneza ventilator za gharama nafuu kwa bei ya chini mara 10 ya uagizaji mashine moja inayokisiwa kuwa dola 10,000.
so currently the patient is not being ventilated. So the machine is supposed to say patient circuit has been disconnected. So you know that there's something wrong, my patient is not getting any air.
Fidel Makatia, mwanafunzi wa uhandisi, anaelezea.
It shows that everything we need might be with us.
Inaonyesha kwamba kila kitu tunachohitaji huenda tunacho, wakati mwingine tunaangalia bila kujua, lakini kipo ndani ya uwezo.
Sometimes we without, but it's within.
Kenya ilikuwa na kiasi cha ventilator 50 zinazofanya kazi kwa zaidi ya watu milioni 50. Mashine zinafanyiwa majaribio ya kiafya.
This globalization means that we can have solutions being made source, especially right now
Huu utandawazi umeonyesha kwamba tunaweza kupata suluhisho la matatizo katika chanzo chenyewe, hasa kwa kipindi hichi ambacho tumekuwa na lockdown.
with the lockdown, nothing is moving anywhere.
Hakuna kitu kinachoenda popote.
And it was very exciting to see that actually they can the resources.
Ni kitu cha kufurahisha kuona kwamba tunaweza kufanya jambo hili.
Mehel Shan kutoka Ultra Red Technologies, kampuni ya uchapishaji ya 3D mjini Nairobi, anasema yeye na mshirika wake Niva Shah waligundua haraka kwamba wangeweza kuwa watu wa kwanza katika kutengeneza kifaa hiki wakiwa ndani ya Kenya. Katika muda wa siku 3 tu waliunganisha pamoja vifaa vilivyotokana na ubunifu wa 3D ikiwemo kifaa cha kujiziba uso ambavyo vimetengenezwa kwa plastiki. Timu hiyo pia inasaidia kutengeneza vifaa ambavyo vitaruhusu mashine za kumsaidia mgonjwa kupumua ziwe zinatumiwa na zaidi ya mgonjwa mmoja, pamoja na vifaa vya uchapishaji kwa ventilators zilizotengenezwa ndani ya nchi.
Basi tukiendelea na masuala ya ubunifu wa vifaa vya afya hususan wakati huu wa janga la COVID-19, tuelekee nchini Tanzania ambapo kiwanda kimoja kinachoshughulika na uyeyushaji wa vifaa vya plastiki hivi sasa wamejikita katika ubunifu wa kugundua vifaa vya afya vya kujikinga na COVID-19. Mwenzangu Idi Ligongo anaisoma ripoti kamili kuhusiana na kiwanda hicho.
Katika kiwanda kilichopo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, wafanyakazi hawa wapo na harakati nyingi za kukata, kugandisha na kuunganisha pamoja vifaa vya kujikinga uso vinavyotumiwa mahospitalini vilivyotengenezwa kutoka chupa za plastiki. Inachukua muda mchache sana kutengeneza kifaa kimoja cha kujikinga uso na gharama yake ni kiasi cha $1. Kabla ya janga hili la COVID-19, kiwanda cha Zaidi Recycles kilitengeneza faida inayosadikiwa kuwa ya dola 37,000 kwa mwezi kwa kukusanya na kutengeneza uchafu unaotokana na karatasi ambazo zinauzwa kwa makampuni ya makaratasi yaliyopo ndani ya nchi na pia nje ya nchi huko China na India.
Mmiliki wake Allen Kimambo aliacha kazi yake kwenye kiwanda cha Unilever Tea Tanzania mwaka 2018 na kujikita katika uyeyushaji karatasi chafu.
Supposed to export some of the material very earlier, maybe February or March, but we couldn't do that just due to the lockdown.
Tunatakiwa kupeleka nje baadhi ya vifaa, lakini hatukuweza kufanya hivyo kutokana na masharti yaliyowekwa ya usitishaji wa safari za ndege kimataifa kutokana na COVID-19.
Like our customer in India, India was in lockdown.
Kwa mfano, wateja wetu huko India, na India yenyewe ilikuwa katika masharti kama hayo.
Pamoja na hali ngumu ya kiuchumi iliyotokana na janga la COVID-19, kiwanda hiki cha kutengeneza vifaa vya plastiki vya kujikinga uso kimefanikiwa kuendelea na wafanyakazi wake wote 38.
We have encountered extra cost whereby some of the critical employees, we are providing them with extra transport so that they would not come into contact with many people, so that
Tumeingia gharama za ziada. Baadhi ya waajiriwa muhimu tunawapatia usafiri wa ziada wasijichanganye na umati wa watu kwenye kipindi hiki cha COVID-19 ili operesheni ziweze kuendelea kama kawaida.
Zaidi Recycles inashirikiana pamoja na Umoja wa Viwanda vinavyoyeyusha bidhaa mbalimbali Tanzania kutengeneza vifaa hivi vya hospitali vya kujikinga uso, ambapo kifaa kimoja kinauzwa kiasi cha $2.
So far we are capable of making more than 1,000 units a day, and so far we have made more than 6,000 units.
Mpaka sasa tuna uwezo wa kutengeneza zaidi ya vifaa 1000 kwa siku, na hadi wakati huu tumetengeneza vifaa 6,000.
Actually, we have made and distributed more than 6,000 units, which is equivalent to 10,000.
Tumetengeneza na kusambaza vifaa 6,000 ambavyo ni sawa na dola 10,000 katika muda wa mwezi mmoja.
Kiwanda cha Zaidi Recycles kinaendelea kupokea oda mpya kutoka kwenye mahospitali na vituo vya afya nchini Tanzania.
Na wakati huo serikali ya Tanzania imetangaza kwamba maambukizi ya COVID-19 nchini humo yamepungua kwa kiasi kikubwa, huku serikali ikiendelea kuwasisitiza wakazi wake waendelee kujikinga na COVID-19 kwani virusi hivyo bado vipo.
Msongo wa mawazo ni sababu kuu ya ulemavu duniani kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO. Hali hii inaweza kuathiri watu wazima, vijana na hata watoto. Msongo wa mawazo ni hali ya kutokuwa na furaha kiakili na kimwili ambayo hupelekea kuendelea hisia za kihuzuni na kukosa hamu ya kujishughulisha na harakati fulani fulani. Msongo wa mawazo unaweza kuwepo kwa wiki, miezi au miaka kadhaa. Ni muhimu kuzungumza na daktari wako kuhusu hali unayosikia ya msongo wa mawazo na hofu au wasiwasi ili upate msaada wa kitaalamu. Pia kuna vitu ambavyo unaweza kufanya ili kujisaidia mwenyewe. Kwa mfano, kama unaona tabu kunyanyuka kitandani, jiwekee ratiba ya kukamilisha jambo moja kwa siku. Inuka, piga simu, pika chakula cha jioni, toka ndani ya nyumba yako na tembea kwa dakika kadhaa. Jipangie ratiba ambayo inaendana vyema na hali ulionayo. Jaribu kujichanganya na jamii angalau mara moja kwa siku. Kutana na mtu yoyote ambaye hahusiani na huduma za afya. Soma makala yaliyoandikwa kwenye magazeti, sikiliza hadithi kupitia redio na tizama filamu au vichekesho. Haijalishi kile unachofanya kina mapungufu au kimekamilika. Muhimu ni kuondoa fikra dhaifu juu ya namna unavyojisikia.
Unatazama Maisha na Afya, kipindi kinachokupa taarifa na ripoti za afya duniani. Na sasa turudi tena nchini Tanzania. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu zilizo juu barani Afrika zinazoongoza kwa watoto wanaozaliwa na sickle cell. Tanzania inakadiriwa kwamba ina watoto takriban 11,000 wanaozaliwa na sickle cell kila mwaka. Zura Hassan ni mama mwenye mtoto wa miaka 5, Ayan, anayetaabika hivi sasa na sickle cell wakati huu wa janga la COVID-19, ambapo anaangaliwa kwa karibu sana asipate maambukizi hayo. Ifuatayo ni ripoti ya Honeymoon Aljabri kuhusiana na sickle cell.
Alizaliwa mzima kama watoto wengine. Alipofikisha miezi 5 alianzisha dalili ya mwanzo ambayo watoto wengine wa sickle cell wanaipata. Alikuwa anavimba vidole humu kwenye joints. Akivimba hapa, sasa inategemea ile crisis, kama imetokea upande huu basi atavimba huku, kama imetokea upande huu atavimba huku. Nakumbuka alikuwa na mwaka mmoja na miezi kama 8 hivi, kama sio 6, 7, 8, hapo sikumbuki vizuri, ila nadhani 8. Aliugua sana, yaani popote utakapomgusa anauma. Daktari alikuwa anamtibia Alimzoea kwamba akija hospitali akamtibia siku mbili, walau mtoto anatabasamu, anaonyesha nafuu. Yaani wakati huu umenikatalia, yaani kama vile mbona kila dawa ninayokupa haikunyanyui. Nikasali, nikamwambia Mungu, kama ndo wakati ambao unataka kumchukua mwanangu, basi naomba mchukue katika kumuondolea maumivu. Hivyo tu nikaongea hivyo, nikakaa sasa, nikawa tu namwangalia. Wewe unaogopa wewe? Unaogopa watu? Kwa mimi kabla hata hawajafunga shule tayari mimi nilishapanga kwamba ataacha kwenda shule mpaka corona itakapoisha. B. Mbona unaandika ndogo ndogo? Kubwa. Futa, futa uanze upya. Ngumu, yani inakuwa ngumu sana. Wakati mwingine unakuwa unamsimamia, unajiuliza hivi saizi nipo namsimamia, kesho ikitokea mwanangu amepata corona, alafu naanza kujiuliza anapelekwa karantini kule, nani anaweza akamhudumia? Kwa hiyo wakati mwingine unaona kama vile sijui ufanyeje, yani uende ujifungie kwenye tanuru naye mpaka hata hiyo miezi 10 itakapoisha, ugonjwa kama uko nje ya tanuru au umeingia ndani au kwenye machimbo au wapi. Kwa hiyo imeaffect kwa kiasi kikubwa sana tu, wala yani kama ni asilimia tunaweza tukasema zaidi ya 80. Kwa mimi kama mimi mwenye mtoto mwenye sickle cell, kwanza sitaki kufikiria mtoto wangu atakufa. Japo tunaamini binadamu wote tutakwenda na watakuja wengine, ila sitaki kuamini kwamba hataishi Mungu alivyompangia eti kwa sababu ya sickle cell. Kama Mungu amempangia ataenda, basi ataenda kwa shida yoyote, sio lazima iwe sickle cell. Na kama ataenda kivyovyote vile atakavyo, njia atakayokuwa amepangiwa, sio kwa lazima iwe sickle cell. Kwa mimi sifikirii kwamba huyu itafika miaka fulani atapotea kwa ajili ya huu ugonjwa. Mimi naamini nitaishi naye, nitamuozesha, nitapata wajukuu, hata na vitukuu, mimi naamini nitapata.
Maisha na Afya ndiyo inakamilisha muda wake kwa juma hili. Mimi naitwa Mkamiti Kibayasi. Kwa habari zaidi pamoja na ripoti kuhusu afya, tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com. Kumbuka, virusi vya corona vipo, hivyo basi jilinde, walinde wale wanaokuzunguka. Hakikisha unatekeleza na kufuata kanuni za afya zinazotolewa na WHO dhidi ya COVID-19. Uwe na wakati mzuri popote pale unaponiangalia.